Gani swaiba wangu kipenzi wa ng'ambo, salamu zikufikie kutoka katikati ya jiji la Amos Makalla, na ni hapa tu mioyo yetu endapo mbio mithili tunasubiri majibu ya VVU. Unataka kujua zaidi kuhusu jiji hili la maajabu? Hapa kuna utajiri wa watu wa vihoja na uchache wa watakatifu. Ni hapa tu mwanamke mpaka shedo atajigeuza msingi kwa ukubwa wa makalio yake. Unafahamu wale warembo wavaa viatu virefu na warandao kila jua lituachapo na kiza kututawala? Umewatanga. Ndio hao hao hapa wapo wa kumwaga na mafikio yao yamekuwa pasi na idadi. Ni katika jiji hili tu watokapo hawa walioziteka nyoyo zetu na kuzining'iniza juu ya miti pasi na makosa tuliyotendea. Wapo wanaojazwa na maisha ya fasheni na utawala wao unatunyanyasa kunako vibanda vya umiza. Umesikia habari za Simba, Yanga, Azam na Biashara United zinavyotuandama na kuzinyanyasa ngoma zetu za sikio? Unasema hujui kuhusu Biashara United kama hao chewa wengine wamezao saradini kama kitoweo? Hawa ni wavamagwanda wa mpakani walioheshimisha wanamara na kuwapa kiburi mashabiki wake. Utawaambia nini wana mafuriko uwanja wa Karume waliojibisha mapenzi na mahaba kwa wasaka furaha yao? Ngoja nikujuze machache kuwahusu. Hao watatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa na kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa uchache tu, hawa sina deni nao, na kinachotokea sasa ni matunda ya kukeka mpunga katika mchana wa jua kali. Umezisikia habari za wakunyumba wengine na utashi wa kuyaendea makuu? Hao nina deni nao kubwa, na kwa wachache wao imani yangu imekuwa ikitetereka. Bado safari ni ndefu na hatua zao zimekuwa za kobe. Wana jukumu la kutuheshimisha kama walivyotuheshimisha Wanduwale, ingawa Wanduwale nao wanapaswa kutuheshimisha kama walivyotuheshimisha mwanzoni mwa ubarikio wa watumishi wake. Swaiba, hivi unajua kama sisi ni wakubwa sasa? Ndiyo, ni wakubwa mno, labda kama tumekumbwa na uziwi wa macho na upofu wa sikio kiasi cha kutoitanga thamani yetu katika maskani zao. Haiwezi kuloleka wandu hawa wakajitenga katika hatua za awali. Hii ni ala nyingine ya muziki ambayo hatutaipenda, badala ya kuwafunza adabu wale wa mabavu na kuwarambisha shubiri katika kibuyu cha asali. Hii ni kalamu ya Swaleh Mawele. Msomaji wako ni mimi Norbert Hongoli.